Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mratibu wa muungano wa waasi wa AFC unaojumuisha kundi la waasi wa M23 Corneille Nangaa amethibitisha idadi ya watu 11 waliopoteza maisha katika mlipuko wa jana mjini Bukavu, huku akisema kwamba Rais Felix Tshisekedi na jeshi la Kongo wanahusika. Kutoka Bukavu ni taarifa ya mwanahabari wetu Mitima De La Chance inaeleza zaidi.
Alipozungumza na wanahabari Alhamisi jioni, mratibu wa AFC M23 alielezea milipuko iliyotokea wakati wa mkutano wake kama kitendo cha kigaidi. Anamshutumu Rais Felix Tshisekedi na jeshi la Kongo kwa kuhusika na kile kilichotokea. Corneille Nangaa alikariri kwamba ugaidi ni silaha ya wanyonge.
Je voudrais d'abord présenter famille qui vient de perdre ceux qui sont blessés et dont il parle.
Ningependa kwanza kutoa rambirambi zangu kwa familia zote zilizopoteza watu wao na pole zangu kwa wale waliojeruhiwa. Haya ndiyo matokeo ya kwanza tuliyo nayo.
Et vérification de vérification sont en cours.
Shambulio hilo lilisababisha vifo vya watu 11 akiwemo mwanamke mmoja.
L'auteur de l'attaque lui-même ferait partie de.
Mwanzilishi wa mashambulizi mwenyewe atakuwa miongoni mwa waliokufa.
Il y a 65 blessés qui sont présentement de ces 65 blessés, il a
Kuna majeruhi 65 wakiwemo 6 waliojeruhiwa vikali. Miongoni mwa 65 waliojeruhiwa kuna watoto wawili. Naonya wakazi wa Bukavu kuwa watulivu.
rassuré la population de rester calme.
Corneille Nangaa amesisitiza matakwa yake ya kuona suluhu la kisiasa kwa mzozo wenye sura nyingi nchini Kongo na ameelezea masikitiko yake kuona Rais Tshisekedi amedhamiria kupigana vita. Pia amemshutumu Tshisekedi kwa kuliondoa jeshi la Kongo kwa kupendelea majeshi ya kigeni. Ikumbukwe Kongo iliukaribisha ujumbe wa kigeni kutoka nchi ya jumuiya ya SADC kusaidia kurejesha amani mashariki mwa nchi hiyo. Mbele ya wanahabari, Corneille Nangaa amethibitisha kwamba maguruneti yaliyowaua wa Kongo wakati wa milipuko huko Bukavu ni aina ya maguruneti yanayotumiwa na jeshi la Burundi. Wakazi wengine wa Bukavu wanaamini kwamba idadi ya vifo na takwimu za majeruhi zinaweza kuongezeka ikiwa kutazingatiwa miundo mingine ya afya iliyo karibu na hospitali ya Bukavu na mahali pa mkutano. Albert ni mkazi wa Bukavu, anasema alinyanyua maiti kadhaa wakati wa milipuko ya Alhamisi.
Nimesikia milipuko mbili kabisa. Kia tizama kwenye lilipukia, naona watu zaidi ya watu 30 walikuwa chini na wengine wameumia vikali, wamepasuka vichwa, miguu. Ndio hapo nilikuwa nikisaidia waliofariki kuwatia katika magari, kuwabeba kwenye morgue na walioumia kwenye mahospital. Mimi nimesaidia zaidi ya watu 10 wamefariki.
Katika taarifa kwa vyombo vya habari, Rais wa Kongo Felix Tshisekedi ameelezea mshikamano wake na majeruhi na familia za walioathiriwa. Alihusisha mlipuko huu na jeshi la kigeni lililokuwepo kinyume cha sheria kwenye ardhi ya Kongo bila kutaja moja kwa moja Rwanda au AFC M23. Tangu Jumatano, ujumbe ulisambaa kwenye mitandao ya kijamii ukiwataka wakazi wa Bukavu kutoshiriki mkutano huo ili kuepuka hali mbaya zaidi. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, AFC M23 imesema kitendo hicho ilichokiita kuwa cha jeuri hakitasalia bila matokeo. Mitima de la Chance, DW, Bukavu.